Tena sikiza kusikia maneno yake. Na kama mimi naongoza, nilikuwa naongoza Rift Valley kwa chama naitwa Miata. Naongoza kwa kabila Rift Valley wote kutoka Turkana, Pokot, Kalenjin wote, Samburu, Maasai, mimi nilikuwa chama na ananikuongea wote ananiunga mkono. Kitu nakuambia sasa, Samoei Ruto, sikiliza mambo ya Raila, na hata kwa mawazo yangu, hata kama wewe utashindwa, kama unaendelea na hii mbaya, tutamwambia Raila hata hakuwezi kupigia kura, tunamwambia aende akalie kiti, hakuna kura tunapiga, kwa sababu Kenya mzima anaunga yeye mkono, hakuna bali ya kina Raila. Tutamwambia akalie kiti tu, hakuna kupiga kura, kwa sababu kusema tena tutapiga kura, wanajua sisi ndio tunaweka katiba na sisi ndio tunakunja katiba. Tutoe chama sisi raia. Raila Amolo Odinga, simama nini, enda kalia kiti ingia State House. Kama wewe huwezi kusikia mambo yetu, Mr. Ruto, Rais Ruto, tusikize. Tunajua kweli uliingia kwa serikali hakuna pesa, lakini usitishe zaidi. Tunajua unasanya pesa ya serikali, akaunti ya serikali isimame. Sasa ninakuomba sasa, kwa hii radio hii ya Mwananchi, sikiza, sikia maneno ya raia. Kama unataka kuendelea, tusikie mambo yetu, mambo ya NHIF. Kama umeweka hata Aisha ikae vile ilikuwa, hata kama unaweka pesa kwa sababu unataka jenga serikali, weka pesa kidogo, 100 ama 200 hizo, weka hiyo pesa kidogo hizo, ndio mwananchi akienda kibarua analipia. Lakini sasa wewe weka pesa mingi, si unajua unaumiza, unaharibu kura yako. Basi kwa hiyo machache, naomba Amolo Raila, sikiza mambo ya Amolo Odinga. Hata mimi nilikuwa nasema namna hiyo. Sasa mambo yangu ni machache na namna hiyo, na Mungu abariki.